Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya kuswali swala ya asubuhi hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai, huwa tuna darsa fupi kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu, na kama kwamba kwa upande mwingine tunaianzia asubuhi yetu kwa kheri, na kwa upande mwingine tunataraji kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala atatuandikia thawabu za hija iliyokamilika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi ambayo ameipokea Abu Umama al-Bahili, man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda mapema msikitini kama vile ambavyo tumekuja sisi, la yuridu, na hakusudii jambo jingine, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha mambo ya kheri, au yuallimahu, au kuifundisha ile kheri, isipokuwa mtu huyu ujira wake kwa siku ile unakuwa ni sawa na ujira wa mtu aliyekwenda hija na hija yake ikawa imekubalika. Na hija ambayo imekubalika haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe yote hayo na atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Semeni amin. Baada ya utangulizi huo, tunaanza na kumalizia. Leo hii tutakuwa tuna sala na jibu, swala moja na jibu lake. Sisi ni Waislamu, au sio? Sasa je, kila mmoja wetu akiulizwa Uislamu ni nini, analo jibu zuri lililo sawa kuweza kumjibu mtu mwingine? Tujalie wewe umekutana na mtu ambaye si Muislamu, yani kafiri, ukawa wewe unakwenda msikitini ikisomwa adhana na huendi kanisani, na yeye Jumamosi na Jumapili anakwenda kanisani kwenda kufanya ibada zake zile anazozihisi ni za sawa kwa upande wake, lakini wewe unamtaka aje kwenye dini ya Uislamu, kwamba ile siyo dini ya sawa, siyo dini ya haki anayoitaka Mungu. Sasa wewe unaweza kumuuliza, kwani Ukristo ndo kitu gani? Lakini na wewe anaweza kukuuliza, kwani Uislamu ndio nini? Umefahamiana eh? Watu wengi hawajui Uislamu ni kitu gani. Hudhania labda Uislamu ni kuswali, kufunga. Umefahamiana eh? Na huo sio Uislamu.
Kwa sababu anaweza akaswali mtu sio Muislamu na akafunga sio Muislamu, kapenda tu mwenyewe afanye vile ajifananishe. Sasa kila mmoja wetu anatakikana ajue nini Uislamu. Uislamu una taarifa nyingi, una utambulisho mwingi, yani una definition nyingi, lakini sisi kwa muda huu tunaichagua moja. Ukiulizwa ni nini Uislamu, unasema kwamba Uislamu, msikilize vizuri, Uislamu ni dini. Uislamu ni nini? Ni dini. Dini ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala kampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba kamchagua huyo awe ndiye mtume wa umma huu, aje afanye nini? Aje awaongoze watu na kuwafahamisha ubora wao utakuwa uko wapi. Tumefahamiana? Uislamu ni dini. Ni nini? Ni dini ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa malengo gani? Kwa malengo aje awaongoze watu na kuwafahamisha ubora wao. Wao watakuwa ni wabora watakapofanya nini? Kwa maana ukiwa ni Muislamu unyenyekee kwa Mola wako, yani kunyenyekea manake uwe mtiifu. Umefahamiana? Umwabudu bila kumshirikisha, umfuate yale anayoyataka Mola wako. Kwa hiyo leo tunaishia hapo. Ni nini Uislamu? Uislamu ni dini ambayo kampeleka kwa dini hiyo Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, aje afanye nini? Aje awaongoze watu na kuwafahamisha ubora wao. Ule ubora wao utakuwepo kwa kufanya nini? Kwa sababu ubora wa mwanadamu ni kumwabudu Mola wake. Sasa ikiwa hamwabudu Mola wake, hamtambui kwanza, halafu hamwabudu, atakuwa yeye na mnyama, basi mnyama kawa bora, kwa sababu mnyama hana akili, anafahamu tu. Tumefahamiana? Je, kuna yote atakayetuambia Uislamu ni nini? Aha, wewe utasema. Haya, Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo
Zidisha sauti. Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo mpelekwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa mtume mnamswalia kwa kasi. Aza tena wamswalie mtume.
Uislamu ni dini ambayo ameletwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
kwa ajili ya kutuongoza na
Na kunini?
kutuelekeza.
Haya, ninarejea tena, sikilizeni vizuri. Uislamu ni dini, ni dini ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Uislamu ni dini ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Malengo ni nini? Ni kuwaongoza watu na kuwafahamisha nini? Ubora wao, vipi watakuwa bora kwa Mola wao. Tumefahamiana eh? Kwa ajili gani? Kwa ajili gani kapelekwa mtume?
Kuwafahamisha dini yao,
Kuwaongoza watu kwanza, kufanya nini? Kuwaongoza watu na kuwafahamisha nini? Ubora wao, wakati gani watakuwa ni wabora. Haya, Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini Kampeleka Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam
Malengo ni nini?
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya kuwaongoza watu,
kwa ajili ya kuongoza watu
na kunini?
Na
Kuwafahamisha ubora wao. Nyie hatujamsikieni. Uislamu ni nini? Semeni. Uislamu ni nini? Kwa pamoja, Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya
Kwa ajili ya kuwaongoza watu,
kwa ajili ya kuwaongoza watu
na kuwafahamisha ubora wao. Mara ya mwisho, Uislamu ni nini? We husemi we.
Ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaongoza wao,
Kwa ajili ya kuwaongoza watu,
kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwafahamisha ubora wao.
We husemi, unauma na mdomo? Kwa Katapika.
Kashatapika.
Haya. Semeni mara ya mwisho. Semeni al-Islamu, Uislamu ni nini?
Ni ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwafahamisha ubora wao.
Haya, leo tutaweka hapo. Lazima we ukiwa ni Muislamu ujue nini Uislamu, kwa maana kimaana uwe ni mnyenyekevu kwa Mola wako, umefahamiana kwa kumtii na kumfuata kupitia yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo tutaweka hapo na inshallah tutakuja kumuuliza, shughulikia huko, tutakuja kumuuliza mmoja kisha mwingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.